Kwa ujiti. Umenielewa? Sijui pesa ya kodi alonitumia ni mama yangu mzazi, na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bela ndo alonitumia pesa.
Ndio, ndio.
Nikapanga chumba cha shilingi 20,000 sijui 15, nikaanza maisha yangu hapo, nalala chini. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo yule kijana sipajui tena alipo, umenifahamu? Anayepajua alipo ni Shama na Shula. Nikamwambia Shama na Shula, yule kijana mkumbukeni kwa nimefanya naye video, umenifahamu? Si ukitaka kusafiri ili aonyeshe kwa yule ni mtu wangu, itabidi wazungu wanataka ule uthibitisho.
Mhm.
Nimefanya naye video, nimepiga picha naye mbaya mbaya ambayo hazistahiki zikionekana kwenye jamii ama familia yake ikiona, mimi sijali wala familia yangu mimi haijali, kwa sababu ishanijua mimi ni mtu wa design gani. Lakini kuna yeye yule kijana, nikamwambia Shama na Shula, mwambieni yule kijana arejeshe pesa zangu kabla sijamdhalilisha. Na hakurejesha zile pesa zangu, nikazisambaza nusu tu zile video na picha nilizopiga naye, nikazisambaza dunia nzima ikapata watu. Sasa huko mtaani huko Zanzibar, hey, Mau umemwona video, kumbe mimi tayari ninajua kinachoendelea, lakini nilizisambaza. Umenifahamu? Ikawa aibu kwa yule kijana, lakini hakuweza kurejesha tena zile pesa. Pesa ni nyingi alizozichukua, zaidi ya milioni 25 kama utazichenji. Umenifahamu? Zote amechukua. Nimeanza maisha yangu hapa Dar es Salaam, nashukuru. Nashukuru toka nianze maisha yangu Dar es Salaam sijapata tatizo lolote, sijapelekwa polisi, sijapelekwa kwa mjumbe wala kwa mwenyekiti. Tatizo lililokuja kunikuta baada ya kuja kudai haki zangu, maanake nilivyoanza maisha hapa yalikuwa maisha magumu kidogo, nikaanza kudai haki zangu.
Mm.
Kama mnakumbuka kwenye live ya Nasra ile, Nasra aliwahi kunihoji kama hivi, nikawataja wale wanawake ambao wameshiriki kwenye huu ugomvi, wakaniletea polisi usiku, wameniletea polisi, nikakaa kituo cha Oysterbay pale.
Yaani hao ndo wale nani wale Shula na Shama, si ndio? Mm.
Ushanifahamu? Nikaekwa, wakaja wakaniletea polisi. Kwa nini nimewataja mtandaoni?
Ndio.
Umenifahamu? Nikamwambia nimekutajeni mtandaoni kwa sababu mnahusika kwa namna moja ama nyingine, nyinyi ndio mlionikabidhi yule kijana, ameiba pesa zote. Kweli hajanibakishia hata shilingi 100, eh? Anaenda kuchukua pesa zote, maana yake nini? Nikakaa Oysterbay, nikakaa kituoni pale,
Na unajua Mauzinde, achana hata na kuwataja, hata kwa watu wengine ambao watakuwa wanatafuta maagent wa kuwapeleka Ulaya, wale wawili sio watu wa kuwaamini, kwa sababu walichokufanyia wewe ni sana, wameenda wamekutelekeza kabisa, sio usaidizi.
yani ngoja niimalize hii hadithi. Hadithi ni hivi, zile mapesa yote ambayo yameibiwa pale waligawana gawana pamoja na hao wote waligawana, umenielewa?
Watu wote watatu yani.
Sijui
Eh, wote watatu, yaani hao wanawake wawili na yule kijana.
wote upande wa Richardoi huku na upande huu huku waligawana zile pesa zote.
Ina maana hapo ni Richardore, yule kijana, huyo Shama na huyo Shula, wote wanne.
Ushahidi nao wa pesa ambazo wamegawana, ushahidi nao, kila kitu ninacho, umenifahamu?
Mm, ndio.
Sasa wakati tuendelee na kesi yetu, wakati umenipeleka pale kituoni Oysterbay, nikakaa kama leo kesho Ramadhani, akaja yule bibi
Sawa. Mm.
huyu alionipeleka kituoni Shama, akaja akanitoa yeye mwenye alonileta, na yeye ndio akuja kunitoa, maana mimi silijui kosa langu.
Nakutoa tena.
Nikamuuliza kosa langu nini unanileta hapa? Wewe umeenda kunitaja kwenye live sijui.
Mm.
Nikamwambia ile ni haki yangu na narabii, nyinyi mnatakiwa mkamatwe, narabii ya Kenya, umenielewa?
Ndio.
Narabii kwa sababu pesa zilizoibiwa, akikamatwa yule mhusika atataja na wenziwe alioshirikiana nao.
Mm.
Sijui tumeelewana kipengele hicho?
Nakupata kabisa.
Basi tusameheane, yaliyokwisha ndio shawisha. Ramadhani kesho, sijui vina hivi na hivi, kinyoko imenyokoka. Nikamwambia sawa. Nikatolewa kituoni, simu yangu sikupewa. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, nikaenda kuidai simu yangu, wakanipa wale maaskari, nikakaa nayo.
Mm.
Kupewa tu ile simu sijakoma, nikasema ninadai haki yangu popote ilipo. Kumbe Shama alikuwa akiwasiliana na bodaboda ambaye huku nilikuwa nimemzoea, walikuwa wakipanga ishu ya kutaka kumrejesha tena kituoni.
Hapo. Mm. Ah, ndio.
Umenielewa? Sijui yule kijana siku hiyo nikamwambia, siku hiyo nilipata mtu akanisaidia, ma unataka nikusaidie pesa kama 300,000, na kweli 300,000 alizituma Nasra, nikasaidiwa 300,000. Sasa ile 300,000 nilivyopewa tu nikasema hizi nenda kuzinunulia kitanda.
Wakati niko na yule bodaboda ananipeleka kununua kitanda usiku, kumbe anawasiliana na Shama Mau, bwana naye sehemu fulani na atalala kwake. Umenifahamu? Mimi huku naendelea kupambania haki yangu, nasema hiyo ni haki yangu iliyochukuliwa na mlogawana, hizo pesa ni pesa yangu, siogopi kupelekwa polisi. Utanipeleka polisi, utanimaliza vitu vyote, lakini mimi ninachotaka ni nini? Haki yangu, kwa sababu kama mlikuwa mnanitumilia mimi ili kujipatia zile fedha, mlikuwa mniambie, mimi singekubali. Mmenielewa? Nimekubali baada ya wao kunidanganya, oh, ma utasafirishwa, utasafiri, utafika Canada, lakini huyu hapa ndo mfanye kama mtu wako. Si mtu wangu, simjui huyo kijana mimi. Baada ya kuniibia itabidi nimfuatilie, ndo nikaja nikaambiwa huyu anaitwa Bakari Mwalimu, sijui anakaa Kilimani, na Kilimani washahama wamehamia Mbuzini. Ajue kama nimemfuatilia, na watu wa pale wote wanamjua kama huyo Bakari ni tapeli. Sijui umenielewa? Kwa maana wale wamenikabidhi mimi yule bwana ni tapeli na ni mwizi, anajulikana hapo Kilimani kote, anajulikana Zanzibar.
Nakupata.
Zanzibar nzima inamjua kama huyo Bakari ni mwizi na ni tapeli.
Ndio.
Kilichofanyika ni hichi, umenifahamu? Kilichofanyika ni hichi. Yule kijana ambaye amepitishiwa kwenye mgongo wangu mimi ili nisafiri naye, dada yake ndo alotoa pesa, umenielewa sijui eh? Dada yake ametoa pesa ili yule kijana aunganishwe na mimi, umenifahamu?
Nakupata.
Sasa hawa walioniunganisha naye wamezila zile pesa fyu, umenifahamu?
Mhm.
Kwa hiyo yule kijana baada ya kuona safari haipo, safari haijakuwa, ndo akaufanya ule mchongo wa kuniibia mimi pesa zangu ili zijirudi zile pesa zao ambazo wamezitoa.
Mhm. Wamezitoa kule. Mm.
Umenifahamu sijui eh?
Ndio.
Sikiliza mchongo huu.
Mhm.
Umenielewa sijui? Kwa maana mimi hii story nikaja nikaijua baadaye, sijui umenielewa?
Nakupata, nakupata.
Hii story nikaja nikaijua mimi baadaye, yani ile michongo yote sasa mimi mwenyewe sikukaa kimya, itabidi nianze kufuatilia. Kwa hiyo ile kijana sijui kama ile mpaka leo yuko Tanzania au haipo Tanzania, hiyo ndo habari. Umenifahamu? Kwa hiyo mimi nikaendelea tu na maisha yangu, nikampigia simu mamangu, nikamwambia mama, sasa hivi hamna tena pesa, kwa sababu mamangu tulikuwa na tabia ya kumtumia pesa nilivyokuwa Nairobi, kila mwezi namtumia pesa, umenifahamu? 1,000,000 namtumia, 500,000 namtumia, lakini nilipokuja kupata na hii mitihani, mamangu yeye ndo mstari wa mbele alonikamata mpaka leo. Mimi niwe na shida, mama, sina pesa ya kula, ananitumia.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Nakupata.
Nimekuja hapa Tanzania, sinalala chini, sina godoro, sina mkeka, sina chochote, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepata kitanda, nikapata feni, hivyo hivyo nahangaika na biashara, nikapata yani nanunua vitu vyangu kidogo kidogo. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi ndo yako Tanzania, lakini stori yote ndo hiyo iliyotokezea. Yule kijana ni jambazi, ni tapeli, amenifanyia hadaa ya kuniibia pesa zangu zote, hajanibakishia hata shilingi hii 100.
Hata ya maji hajaacha.
Halafu hao walioniunganisha nao wanajifanya kama hawajui, wanajua kila kitu, wanajua huu mchezo wote waliocheza, wanajua kila kitu, mpaka pesa zilivyoibiwa na kila kitu wanajua. Sijui umenielewa? Na alafu Shama akanipeleka kituoni, akanambia kama mimi sijui nimemzalisha mitandaoni.
Nakupata.
Mimi kuna siku jamani, hebu ingieni kwenye peji zangu zote, siku gani ambayo nimemzalilisha mimi yule, ama nimemtaja ama kumzungumza? Lakini alikuwa ananitia adabu kutokana na mimi nadai pesa zangu.
Amtajaji.
Kwa hiyo alikuwa ananziba mdomo nisizidai zile pesa. Sijui umenielewa? Yaani ukitaka kumnyamazisha mtu unajua pesa ni nyingi.
Ya kwa sababu ni pesa nyingi. Unajua ni pesa nyingi zile.
Sasa wametaka kuninyamazisha kwangu kwa kunipeleka kituoni.
Mm.
Sijui umenielewa? Kituoni nikapokonywa simu mimi, simu yangu miezi 6, maanake uwezo wa kununua simu tena nikawa sina.
Nakupata.
Miezi 6 simu ipo kituoni. Kila nkenda naambiwa njoo kesho. Kila nkenda njoo. Mpaka nilivyochoka nikawa nakwenda pale nalimwaga lio, ndo nikapewa hii simu. Lakini simu imekaa kituoni Oysterbay miezi 6. Sijui umenielewa?
Nakupata. Ya.
Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nimekuja kwanza maisha yangu hapa, sina mbele sina nyuma. Nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wananisaidia saidia hivyo hivyo, Mau, chukua hiyo, chukua 2000 hiyo, chukua 3000. Ushafahamu? Kwa sababu watu wananiunia ile imani, mashaka nilokuwa nayo, matatizo nilokuwa nayo, halafu mtu akuja kukuzidishia yale matatizo, akuja kukuibia pesa chungu nzima, maana yake nini? Basi hata at least angeiba nusu nusu akaniachia mwenyewe, nikafanya maisha yangu, nikafanya biashara zangu. Umenifahamu? Mtu anakuibia pesa zote, anakukusudia nini?
Baada ya huu umaskini tuliokuwa nao, mtu anakuzidisha umasikini, maana yake nini
Kabisa. Mau, kwenye hiyo story nzima, swali langu ni hili.
eh?
Mi nilichokielewa inamaanisha hata wale wanawake wawili, huyo Shama wanaitwa nani? Shula na Shama, ina maana wao pia ile kukwambia uende Kenya kwamba wataangalia utaratibu wa kukupeleka Ulaya, ilikuwa yani walikuwa kabisa wanajua kwa nini wanakupeleka Kenya ili upate zile pesa kutoka kwenye ile charity ya LGBTQ ili baadaye waje wakutapeli wewe ili wazipate zile pesa.
Ya,
Yaani tuseme ukweli kwamba hiyo ni mchongo ambao walikuwa wameupanga katangia mwanzoni kabisa, washaupanga kabisa.
ndiyo, ndiyo, huo mchongo ndo alikuwa ashapanga toka mwanzo, lakini mimi nilikuwa sijaujua.
Kuna mtu kama ya umekuja kujua baadaye.
Nimekuja kujua baadaye, umenielewa?
Mm. Yaani kwamba wao kuanzia wamekutoa Tanzania walikuwa wanajua wanachofanya na wewe.
Kwa maana wale wanakuwa wanajua kila kitu eh,
Yeah.
wanachofanya na mimi.
Mm. Kuna mtu anauliza hapa chini anaitwa Viake anasema kwa hiyo Richardore una uhakika kabisa kwamba Richardore pia kwenye mchongo anahusika Richardore?
Voice zao zipo ndugu yangu, mambo kwa ushahidi, mi siwezi kumzulia mtu. Voice zao zipo na nitakutumia nitakapotoka hapa live, kila kitu, mpaka zile pesa ambazo nimetumia kwa Western Union nitakutumia, mpaka zile shilling ambazo nilikuwa nikipewa pale za Kenya nitakutumia, nitakutumia kila kitu.
Mm.
Hata ukitaka hizo video ambazo za ule kijana alikuwa tukifanya pale, kwa sababu walitaka zile evidence za video, picha na kila kitu, nitakutumia.
Yeah, yeah, kila kitu. Yeah.
Mi siwezi kudanganya wala kusema uongo.
Mi kwa kuwa hii video nitaipeleka YouTube kwenye page yangu. Mi nataka tu nitumie yule kijana ni nani, kwa sababu huyo ni mtu ambaye kila mtu anatakiwa ajue, awe makini na huyo kijana, sio wewe tu Mau. Yaani hapa unajua wanaweza wakasema umewadhalilisha, lakini umesaidia Watanzania wengine, umesaidia hata Wakenya wengine ambao watakuwa washapitia kwenye mikono ya hao watu.
Tena we makini mne ni jambazi mtapeli. Eh,
Sio jambo nzuri, unaelewa?
ndiyo.
Sio wewe tu umeteseka, unaweza kukuta kuna wengine wanashindwa kuongea kwa sababu ya uoga. So mimi nitaiweka hata hii video, nitaikata vizuri, nitaiweka kwenye YouTube page yangu na nitaiweka hiyo sura huyo kijana, ili kila mtu ajue kwamba hao sio watu wazuri, hata sio kwako tu, kwa wengine ambao.
Nitakutumia picha zake.